Mdogo mdogo.
Mnasikia ndio mwendo anamnyatia.
Hamna kelele.
Sasa utaingia mjomba, usione kimya.
Mwambie acha mboyoyo.
Paramparara tuliza.
Acha mboyoyo Baraka.
90 unakaa.
Haina shida.
Babake wewe unasema si bonge la dada, lakini sisi kimya kimya.
Acha mboyoyo Baraka.
Haina noma.
Kimya kimya ndio mwendo.
Mnaua kimya kimya.
Sisi ni kimya kimya na kiwinda na winda kimya kimya.
Fresh kabisa.
Wewe.
Ushamwona simba anakurupuka?
Sasa hivi uingie kinyonge.
Baraka ongei, Baraka.
Singi kinyonge
Uingie kinyonge.
Aongei umemweza, aongei.
mjomba. Ili mpanzu hapo.
Panzu.
Kibisawala anawatesa.
Alafu wanavyoatishia hapo Ehe.
Alafu yale maduka yale tumeazima.
Yote.
Mzima.
Maduka
Tumefunga.
Hamjabakiza hata moja.
amefungwa.
Maduka tumefunga.
Wewe.
Hakuna duka.
Hata moja.
Mjomba, tafuta pa kupitia.
Baraka kanyamaza. Ndio.
I'm telling you.
Walikuwa na
Utaondoka saa ngapi wewe?
Tafuta pa kupitia.
Saa ngapi utaondoka Taifa? Taifa utaondoka saa ngapi?
Taifa ndio saa ngapi? Ah bwana we.
Unakaa sehemu gani?
Ni sherehe mpaka asubuhi.
mpaka asubuhi.
Unakaa sehemu gani?
Ni sherehe mpaka asubuhi.
Mpaka kukuche.
Unakaa sehemu gani?
Niko VIPB.
VIPB.
Mtafute.
Haina shida, nitakuja.
Nasikia mjomba, mimi nakuchangia.
Ehe.
Naomba tuonane baada ya
Umeelewa?
Unamchangia shilingi ngapi?
Mimi nakuchangia.
mechi. Naomba baada ya mechi tuonane.
Siendi mzunguko, naenda VIPB.
Naomba tuonane
Unamchangia shilingi ngapi?
Unajua bei yake mliweka?
baada ya mechi.
Ehe.
Naomba baada ya mechi.
Umeelewa? Na hata ikibidi nitakulipia.
Aonyeshe.
Mlipie.
Wewe utakuwa mai wangu. Utakuwa mai wangu.
Bonge la dada lipa.
Nitakulipia.
Watu hawaamini.
Nitakulipia.
Hawaamini.
Nakwambiaje? Nimetoka Arusha.
Oya mzee baba.
Umesikia? Nimetoka Arusha mpaka hapa nimekuja
Changanye bwana.
Yeye kwake iko wapi?
kumchukua jamaa wangu hapa. Huyu ndio mai wangu leo.
Ah?
Baraka umepoa hivi.
Wewe umesikia?
Umepoa Baraka.
Mwache,
Umekutana mwamba kutoka Chuga.
Oya.
alikaa kimya muda mrefu kwa leo mwache.
Alafu kingine.
Onesha.
Nisikilize.
Onyesha baba, onyesha.
Nisikilize.
Mimi hapa.
Unajua hii chata maana yake nini?
Keti.
Manake nini tena?
Unaelewa hii chata?
Hebu.
Ndio. Huyu samaki.
Samaki sio samaki. Dragon sio dragon.
Huyu samaki huyu.
Wewe Simba au samaki wewe?
Nimekuambia sasa.
Wewe Simba au
Samaki
Tiketi yake iko
samaki?
ashikiki ndani ya maji mpaka mtege na ndoano.
wapi?
Ageuke, tugeuke.
Umesikia? Samaki ategeki bila ndoano, bila nyavu.
Bila ndoano.
Sasa huyu hana nyavu, hana ndoano.
Samaki anakaa kimya, huwezi kumkuta kwenye mtego wako.
Ana ndoano.
Uwezi.
Bwana, kuna mtu ameniambia, kuna mtu ameniambia ulivaa hivi ili kwamba wasipokuja fresh au wakija mimi na picha picha.
Nimekwambia mjomba. Mjomba, hii nakshi, hii chuga moja hii.
Ah, baridi kule.
Hii chuga moja.
Baridi. Kule kuna baridi kule.
Na joto. Arusha baridi.
Ah, ndio maana ukaamua upite na kisweta chako fulani hivi.
Umesikia? Ndio maana nikapiga hivi. Ndio nikapiga.
Sio kwamba ulikuwa unajilinda kama
Wewe unaionaje hii?
Hivi wakati kama hakueleweki kama wanakuja au hawaji, ulikuwa na wasiwasi wote?
Mjomba nimekuambia tena.
Au ulijua kwamba hawa wanakuja?
Simba mwenda pole ndio mla nini?
Ah, huyo ndio mla nyama ni mkali sana huyo Simba.
Umesikia? Sasa kimya kingi kinakuja na kishindo.
Kina kishindo chake ni kikubwa.
wewe
Nakwambia kimya kingi kinakuja na nini?
Ameondoka, umemwona bwana?
na mshindo.
Kaondoka.
Kimya kingi kinakuja na nini?
Kapoa. Kapoa bwana.
Mjomba, lazima upoe hapa.
Ndio.
Na kugonga kutosha, utaamini.
Chuga boy, Chuga boy.
Chuga hiyo.
Nakubali.
Heri mwanangu.
Imeisha hiyo mwana mama.
Imeisha hiyo.
Haya bwana,
Barida hiyo.
Barida.
Kila heri
Kila heri.
Uwanjani hapo.
Haya.
Uwanjani ndio kama kawaida.
Uwanjani tukutane.
Haya baadaye bwana.
Mjomba, nakulipia.
Aondoka. Haya bwana baadaye.
Nakulipia.
Haya bwana, shukrani.
Haya.
Nakulipia.
Haya baadaye.
Haya.
Haya. Kila la heri. Baraka pole.
Bwana Baraka, pole sana ndugu yangu. Tusogee hivi.
Pole.
Umekutana nayo leo.
Ya kichwa. Uliwasumbua Mkwakwani Tanga pale jukwaa zima kakaa kimya. Leo umekutana na chuma Kule kwao.
Kwao.
Vipi?
Baraka kule kwao.
Baraka amini macho yake.
Amenikata mudi.
Amekushangaza eh?
Amenikata mudi.
Kimya Baraka.
Kata muda. Lakini kama ana point hivi.
Amenikata mudi. Point.
Yani Simba mwenda pole ndiye mla nyama.
Subiri dakika 90 hapo.
Mbona maneno yanabadilika tena?
Subiri dakika 90 hapo.
Kwa nini ukatwe mudi Baraka?
Sio bonge la dada tena.
Huyu ni bonge la dada, atabaki kuwa bonge la dada. Tusubiri dakika 90.
Subiri dakika 90, kinyonge sana bwana Baraka.
Sawa. Dakika 90 tu usisubiri.
Hatujakuzoea hivi Baraka.
Dakika 90 tu.
Usisubiri dakika 90. Yaani hata usijaribu usikapiga kelele kabwata bwata.
Waje tu.
Mimi simshangae. Unajua ametoka Chuga amekuja kutafuta kamera huku. Kwa hiyo sisi tumemuelewa. Kwa hiyo hii ni jambo lake la halali.
Yaani yeye alichosema hakupenda vile ulivyomwita bonge la dada, akumwamba anatoka Chuga anaita bonge la dada vipi?
Bonge la dada anabaki kuwa bonge la dada tu. Wewe siku zote hujatangaza mechi unakuja kutangaza asubuhi rafiki yangu.
Wewe umesema kwamba walikuwa nia yao
Sasa wewe unahisi ni sawa iko kitu au nyinyi mnakifurahia iko kitu?
Simba mwenda pole amesema mshikaji.
Yaani Simba mwenda pole sawa, wewe unasema Simba mwenda pole, wewe unahisi ni sawa yani katika mechi ya mwenzako wewe unaifanya isipate viingilio au asipate mapato yao. Ni sawa. Sisi Young Africans mechi ya kwanza tungefanya hivyo ingekuwa sawa. Washamba sio watu wa mpira. Si umeelewa? Yaani tunachokiona kwao ni ushamba tu. Sababu haiwezekani mwenzako kisa hii mechi iko mikono ya Yanga, basi wewe unaitengenezea mazingira
Unamsusia.
Anaiharibu.
ili mradi watu wasije uwanjani asipate mapato. Ni ushamba tu. Sasa mwisho wa siku mbona sasa hivi wanatangaza wanakuja.
Tuwasubiri.
Waje dakika 90 hapa.
Saa 11.
Sawa, kila la heri bwana.
Ulinzi uko vizuri kama ambavyo nimeweza kukujuza. Unatazama hapo Benjamin Mkapa Stadium hii hapo iko tayari kwa ajili ya kusubiria Kariakoo Derby Kama namna ambavyo nimeweza kukujuza, mashabiki wa Simba pamoja na Yanga tayari wamefika hapa, baadhi yao wengi wakiwa pia hawajui, kuna wanaona kama kuna sintofahamu ya nini ambacho kitaenda kutokea mahali hapa na hawaelewi kipi ni kipi, yapi ni yapi, kama namna ambavyo unaweza kutazama baadhi ya mashabiki wa Simba wako hapa pia kwa ajili ya kusubiri. Benjamin Mkapa Stadium, uwanja wa Benjamin Mkapa huu hapo rasmi upo tayari kwa ajili ya kuisubiri Kariakoo Derby hapa, na sisi tuko Mtanange TV naendelea kukusogezea kila kitu ambacho kinaendelea kujitokeza mahali hapa na kile kitu ambacho sasa hivi kinaendelea mahali hapa. Hali ndivyo kama ambavyo unaweza kuiona. Baadhi ya mashabiki, vikundi vimekuwa ni vingi, nafikiri ni kwa sababu ya sintofahamu ambayo imeendelea kujitokeza na ambayo inaendelea kuzungumzwa mahali hapa. Asante kwa kuendelea kuichagua Mtanange TV. Kubwa zaidi tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV, na sisi tuko hapa kusogeza kila kitu ambacho kitaenda kujili. Mashabiki wa Simba wanasema nini kuelekea huu mchezo akiwa nje ya uwanja kabla saa 11 za jioni? Mashabiki wa Yanga wanasemaje? Pia tutakujuza kila kitu ambacho kitaenda kujitokeza mahali hapa kwa uzuri kabisa, lakini hali halisi ndio kama ambavyo unaweza kutazama. Mambo ni mazuri kabisa kutokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium. Hekaheka mbalimbali zinaendelea kusubiri kushuhudia tukio zima ambalo litaenda kujiri mahali hapa mishale ya saa 11 za jioni. Nini kitatokea? Itakuwaje? Mambo yatakuwaje? Ndio namna ambavyo unaweza kutazama, kama namna ambavyo unaweza kutazama nje ya uwanja ni huko ambako unavyoonyesha vitu ambavyo vinaendelea. Mashabiki pia nje ya uwanja tayari wamefurika kwa wingi kuishuhudia Kariakoo Derby. Nini kitaenda kutokea? Mnyama Simba amepoteza dabi hii mara 4 mfululizo. Leo ataenda kufanya kitu gani? Leo ataenda kuondoa uteja ambao umekuwepo kwa muda mrefu? Ndio maswali ambayo mimi na wewe tutaenda kujiuliza. Lakini Simba Yanga ataenda kuendeleza ubabe wake pia kwenye hili? Ndio maswali ambayo pia tunaendelea kujiuliza kwenye hili jambo ambalo linaweza kutokea mahali hapa. Mambo ni mazuri kabisa. Mashabiki wengine wakiwa wanaingia ndani kama namna ambavyo unatazama. Mashabiki wanaendelea kuingia ndani kama kawaida, kama namna ambavyo unaweza kutazama hapo. Mashabiki hao wanaingia ndani. Na usalama kama tulivyokuambia kwamba leo usalama umezingatiwa kwa kiasi kikubwa sana. Utulivu unahitajika hapa kwa sababu mpira wa miguu ni burudani, hivyo kinachotakiwa hapa leo ni burudani. Mwana Yanga huyo njano imempendeza kabisa, kama namna ambavyo unaweza kumtazama. Yote ni kuingia uwanjani kusubiri timu yake ndani ya dakika 90 itafanya nini, itawapa furaha. Nani ataondoka leo na furaha? Ni swali ambalo tunajiuliza, ni Simba ama ni Yanga ndio wataondoka na furaha katika mchezo wa leo? Mimi na wewe tunasubiri kushuhudia, lakini tukiwa tunaenda kwenye huo mchezo, nikukumbushe tu michezo miwili ya Simba pamoja na Yanga hadi hivi sasa, michezo yao miwili Simba ukitazama ameshinda michezo yote miwili, mmoja akiibuka na ushindi wa mabao 5, lakini mchezo mwingine akiondoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar. Lakini Young Africans mchezo wa mwisho ama miwili ya mwisho yote ameondoka na ushindi wa mabao 5-5. Fainali tunaita hivyo, ni dabi lakini yenye fainali ndani yake, bingwa lazima apatikane kama kipengele chochote hakitaweza kujitokeza, na wanakuambia dabi hii leo haina kipengele, dabi bingwa lazima apatikane. Mashabiki wanaendelea kumiminika hapa, mashabiki wanaendelea kuingia kwa ustaarabu kabisa ili kuepushana na sintofahamu nyingi ambazo zinaweza kujitokeza mahali hapo. Wamefika mapema kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa kabisa bin sawia kwa upande wao, kama namna ambavyo unaweza kutazama mambo yako mazuri kabisa kwa upande zote mbili. Hivyo